Hivi unafahamu kwamba
No, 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 hapana, hapana, hapana.
Tulia, ngoja nikujuze.
INI na kukaribisha kwenye Ngoja Nikujuze. Kwenye Ngoja Nikujuze tunakufahamisha vitu ambavyo unaishi navyo kila siku, una interact navyo sana, lakini pengine hujui vimetokea wapi na kwa nini vipo.
Ngoja nikujuze.
Unatumia sana simu na umewasiliana na mtu muda mfupi, lakini pia sasa hivi upo YouTube unaangalia hii Ngoja Nikujuze kwa kutumia simu yako. Umeshawahi kujiuliza nani alitengeneza simu? Kwa nini alipata wazo la kutengeneza simu? Ilikuwa lini? Aprili 3, 1973, jamaa mmoja Mmarekani anayeitwa Martin Cooper, mfanyatafiti na mfanyakazi wa kampuni ya Motorola. Siku hiyo bwana aliamka upande mzuri sana. Unaweza kusema aliamka upande wa kulia kwa sababu ndio siku ambayo aligundua simu ya kwanza kabisa ya mkononi kuwahi kutumika duniani. Simu ambayo baada ya miaka mingi baadaye ilikuja kuleta mabadiliko makubwa, na leo hii kila mtu ana simu ya mkononi. Ina maana kuanzia 73 kushuka chini, simu zote zilizokuwa zikitumika duniani zilikuwa ni za mezani tu peke yake. Hiyo simu ilikuwa na uzito wa kilo 1, urefu wa sentimita 23 kwa 13, na ilikuwa ina uwezo wa kuongea kwa dakika 30 tu. Ukimaliza hapo inazima na inabidi uichaji kwa kutumia masaa 10 ili iwe full charge. Miaka inakwenda sana, siku hizi tunashindana na iPhone Pro, tunashindana na simu nyingine kubwa za gharama na simu zote ambazo kiukweli leo hii tunatamba sana mtaani tukiwa nazo.
Ngoja nikujuze.
Unatumia sana emoji. Pengine mtu akikufurahisha siku hizi hatutumi tena ile ha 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 ha, ila unatuma emoji ya tu mtu anacheka. Anacheka sana au anacheka kidogo au anatabasamu pengine. Kama unampenda utatuma viemoji vya makopa. Nani alianzisha emoji? Mwaka 1999 nchini Japan, jamaa anaitwa Shigetaka Kurita alitengeneza emoji ya kwanza kabisa kutumika kwenye simu. Jamaa alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya Docomo iliyokuwa ikijihusisha na masuala ya intaneti hapo nchini Japan. Na kujuza tu, jamaa alichokifanya alichukua neno e na lile moji. E ni neno la Kijapan linalomaanisha picha. Moji ni neno la Kijapan linalomaanisha character. Ushanifahamu vizuri? Na baadaye akayachanganya maneno haya mawili kwa sababu moji kwa Kiingereza ni emoticon. Kuna vialama vidogo vidogo unavionaga kwenye simu vimekaa kama vimetengenezwa na vialama vinavyomaanisha mtu labda anafurahi au anatabasamu au upendo. Jamaa akaviunganisha akachanganya na emotions za mwanadamu, akatengeneza, akachukua psychology technique moja, akatoa hiyo kitu kinaitwa emoji ambayo unaiona. Na mwaka 1999 ilikuwa emoji moja tu, lakini kufikia sasa hivi kuna emoji 3304. Hebu anza kuhesabu kwenye simu yako una emoji ngapi sasa hivi.